Tuko hizi mtaa za Makongara. Kuna chali moja hapa hivi waga na deal na historia ya mangodhale ngodhale na nini na nini. Wacha tusikie mazee ana maoni gani juu ya hii story. Yeah, bro, nadai tu maoni yako yani kama muuzaji wa ngodhale bana.
Naomba uniache kwanza.
Nataka tu kujua hii story ya umadhe imekuwa affectaje?
Hiyo unaona ni siasa halali? Hiyo unaona ni siasa halali?
Tuambie tu, yeah, unasikiaje yani?
Si nyinyi mlionyesha hiyo taarifa? Si nyinyi mlionyesha? Tusipende watu kwanza kuongea mambo ambayo yalikuwa yako hadharani. Kwanza hata kabla siasa zenyewe zianze tulijua.
Sawa bro. Pole mazee, pole.
Tunaumia sisi wauzaji na sio wavaaji. Tunaumia sisi wauzaji. Hivyo nimetoka huko all the way kutoka Tanzania kuja kufanya biashara yangu, alafu mama yuropoko hapa vile anataka. Anafikiria sisi tutakula nini? Hiyo ni halali? Hiyo ni halali? Isitoshe. Sasa akiropokwa maneno ya kishenzi kama hayo, anafikiria sisi tutakula nini? Sisi twala nini? Ndio kwa maana wanasiasa wanapoteza katika uchaguzi sababu hawamakiniki katika kampeni.
Kwa kifupi hapo, au majamaa washughulikii maslahi ya raia kabisa, hivyo ndio unasema.
Unaona hiyo ni haki? Unaona hiyo ni haki kweli? Ah, ni utumwa! Ni utumwa! Sitaki! Sitaki!
Pole mazee, pole pole sana.
Naomba uniache. Akijatosha, askari wakaja wamalize masaa 2 kabla hawajakuja hapa kutudhulumu. Kila baada ya madakika machache wanakuja 200. Dakika chache wanakuja 200. Tutaishi vipi sisi? Tutaishi vipi? Tunasumbuliwa kila mahali. Oh, askari, wanasiasa.
Wah, umepata hiyo story kizee. Kumbe nyama ya msee fulani kwa msee mwingine ni poison mazee. Lakini ndio kachumbari ya life, huwezi bamba kila mtu. Reporting for Hapa Kule News, Abel Mutua.
Habari ndio hiyo Buda Boss. Hiyo ndio hapa Kule News tunaita Ngotha on trial. Wacha sasa mazee jo tukuje kwa guest wetu wa leo. Tumkaribisheni kwa studio. Tukimove kwa hiyo side nyingine ya studio yetu.